Safi bana, mambo vipi? Natumai kwamba wiki yako imeanza kwa njia iliyo mufti kabisa. Hapa hivi kwenye kituo chako nambari moko hapa nchini cha Kenyan Media, nimeweza kuketi kwenye kiti changu ili niweze kukupakulia yale ambayo yameweza kujiri hapa nchini. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega ambaye pia ni deputy leader wa chama cha ODM Bwana Wycliffe Oparanya ameweza kumwonya Rais William Samoei Ruto na kuweza kutupilia mbali offers ambazo anazidi kumpea ili aweze kuhama kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya, haswa chama cha ODM, aweze kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza, muungano wake William Samoei Ruto, haswa chama cha UDA. Bwana William Samoei Ruto inasemekana kwamba ameweza kutumia vishawishi vingi kabisa mpaka kuweza kumkamata Bwana Oparanya ili aweze kumchukua upande wake wa Kenya Kwanza, lakini Oparanya ameweza kutuma onyo kali kuelekea kwake. Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia kwenye kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako hii moja peke yake uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, kuna penye wameweza kukuandikia like katika mkono wako wa kushoto. Tafadhali tekeleza hilo ukipendezwa zaidi na ukitaka watu waweze kujua kwamba Bwana Oparanya ameweza kukataa vishawishi vya Bwana Ruto kuweza kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Tafadhali share kuelekea kwa group nyingi ambazo uko nazo. Unaweza kuwa na kipindi ambapo unatusemeza, tujulishe mahala ambapo ulipo. ODM Deputy Party Leader Wycliffe Oparanya has said he will not succumb to the Kenya Kwanza his pressure to join their coalition. Umeweza kuona Oparanya ambaye ni aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega kwa miula miwili ameweza kusema kwamba mimi siwezi kumsaliti Raila Amolo Odinga kipindi ambapo mnaendelea kunipea pressure eti ho sijui niame ho niende wapi? Niende kwa serikali ambayo ni illegitimate. Ameweza kusema hivyo. Nitakuwekea sauti uweze kusikia. The former Kakamega governor was arrested on Wednesday alongside his wives of alleged embezzlement of 1.3 billion shillings during his tenure. Unajua, wacha nikuambie mtazamaji wangu, katika utawala wa Kenya Kwanza, wakiona kwamba mtu fulani yupo na ushawishi fulani, yani tunasemaje kwa lugha nyepesi, yani mtu fulani ako na wafuasi wengi ambao wataenda kumpea pressure kipindi cha kura za mwaka 2027, huwa wanamtafutia visingizio mapema ili waweze kumuarrest. So wakaweza kutafutia Bwana Wycliffe Oparanya visingizio na kuweza kumkamata, huku akiwa anasema eti kwamba aliweza kufyonza shilingi bilioni 1.3 kipindi ambapo alikuwa mamlakani. Just imagine. Unajua nashangaa na kina Musalia Mudavadi pamoja na Moses Wetangula. Naona kabila zingine kipindi ambapo mtu wao amekamatwa huwa wanapigania zaidi mpaka huyo mtu, yani hata kana kwamba wako kwa serikali huwa wanasimama na yule mtu ambaye ameweza kukamatwa. Lakini ukikuja kwa jamii ya Mulembe, asua ma DVD akiwa ameshiba, asua Moses Wetangula akiwa amepewa kiti chake, aone hata mwenzake akinyongwa hawezi akazungumza kabisa. Hilo ndilo nashangaa kwamba mtazamaji wangu, hawa viongozi yani wanaacha mpaka watu wao wanazidi kuhangaishwa na hawawezi wakazungumza. Speaking in Vihiga on Saturday, he said the ruling party should be content with Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi and the National Assembly Speaker Moses Wetangula. Umeweza kuona Bwana Oparanya aliweza kuambia Bwana William Samoei Ruto, fanya hivi, tosheka na wakina Musalia Mudavadi pamoja na Moses Wetangula ambao uliweza kuwanunua kutoka Mulembe Nation. Waachana na mimi, mimi niko na heshima kuelekea kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hata liwe lini, hata uweze kunipea bilioni ngapi, siwezi nikahama. Na hivyo basi akaweza kumwambia muachane kabisa. Unajua kipindi ambapo mheshimiwa kama huyu anazungumza na anazungumza penye ni hafla, ni kana kwamba kuna vishawishi ambavyo ameweza kupewa hela hapa na pale, ameweza kutumiwa watu kama vile akina ma DVD, akina Moses Wetangula waweze kumshawishi, akina Francis Atwoli.
Waweze kumshawishi aweze kuingia kwa serikali ya Bwana Ruto. Umeweza kuona he was speaking at the memorial service of Bairam Makoha at Ibubi Girls Secondary in Luanda sub-county. Umeweza kuona alikuwa kwenye hafla upande wa Luanda. Umeweza kuona Oparanya said he will stand firm and remain loyal to his party ODM which is currently under the Azimio la Umoja wa Kenya. Huyu ndio mtu ambaye mtazamaji wangu tunasema kwamba anajua kile ambacho anakifanya. Umeweza kuona ameweza kumwambia kwamba mimi nitabaki kwenye muungano wa Azimio, chama changu cha ODM, hakuna yeyote yule ataweza kunidanganya niweze kuhama kutoka kwa mrengo huo. Nadhani kwamba Bwana William Samoei Ruto pamoja na muungano wake wa Kenya Kwanza wanataka kutumia, kuna ule mchakato ambao wanatisha viongozi then wanawaita kuelekea kwa muungano wao wa Kenya Kwanza. Uliweza kuona waliweza kumtisha Bwana Fred Matiang'i, Matiang'i akashusha chini, hatujui penye alienda. Kidogo kidogo tumeona anatisha kwamba anataka kukamata Charity Ngilu. Nimeshtukia kuona Charity Ngilu wakiwa na Musalia Mudavadi, ishara kwamba kuna dalili kwamba Charity Ngilu kipindi kile ambacho aliweza kutishiwa kwamba ataweza kufungwa zaidi ya miaka 10, aliweza kufanya nini? Aliweza kuogopa akakimbia, akapitia kwa ma-DVD ili aweze kufikia ama aweze kufika kwa William Samoei Ruto waweze kuzungumza jinsi ambavyo ataweza kulindwa asije akakamatwa. Aha, tusemezane tu kweli. Uliweza kuona kama ule ambaye alikuwa ni gavana wa kaunti ya Kisii aliweza kusikia eti kwamba alikuwa anakamatwa, akahama kutoka kwa mrengo wa Azimio wake baba akakimbilia Yuda, na kesi yake hatujawahi sikia penye ilienda, mtazamaji wangu. Lakini Bwana Oparanya yeye ameweza kusema kwamba mimi siwezi nikatishika hata kidogo, hata mnifunge miaka siwezi nikatishika. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Oparanya said he had served as an MP for 10 years, minister for 5 years and a governor for 10 years. EACC Director of Communication Eric Ngumbi confirmed to the Star that the former governor was brought to the EACC Integrity Center together with his wife around noon last Wednesday. Bwana Oparanya aliweza kumwambia, kwani kipindi ambapo nilikuwa MP nikaweza kuhudumu kwa miaka 10, haya tukuje minister miaka 5, tukuje nikaweza kuhudumu kama gavana wa kaunti ya Kakamega kwa miaka 10. Kwani kumaanisha tangia huo wakati huo ama tangia wakati ule wa kitambo wale ambao walikuwa kwenye uongozi hawakuweza kuona kwamba nilikuwa na makosa. Wewe ndio umeweza kukuja saizi unaniona kwamba niko na makosa. Wacha vitisho vyako vya kuweza kunitisha. Umeweza kuona the directives on Tuesday went to his Butere home in Mumias and also his Karen residency on Wednesday morning. Insiders also told the Star that the commission was investigating how the county spent about 1.3 billion between 2013 and 2022 when Oparanya was in office. Sasa ndio nashangaa mtazamaji wangu. Okay, kama serikali ilikuwa inamfuata tuseme tu kuanzia mwaka 2017 hadi 22, mrengo wa Azimio ulikuwa kwenye ama mrengo wa ODM ulikuwa kwenye serikali ya Bwana Uhuru Kenyatta. Kwani kumaanisha kuanzia 2013 up to 2017 kipindi ambapo alikuwa gavana kwa awamu ya kwanza, si wangeanza kumtafuta kuanzia wakati waanze kumuuliza alichukua wapi hizo pesa. Sasa hivi wanaanza kumtafutia vijimakosa ili aweze kuogopa, aweze kukimbia kuelekea kwa mrengo wa wapi? Kwa mrengo wa Kenya Kwanza. Vihiga Senator Godfrey Osotsi said President William Samoei Ruto is currently using state machinery to silence the opposition. Umeweza kusikia? Aliweza kusema kwamba Bwana William Samoei Ruto anatumia tunasemaje, silaha pamoja na vyombo vya dola vya serikali ili kuweza kumtisha Bwana Oparanya pamoja na viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya ili waweze kuhama Azimio waweze kuelekea Kenya Kwanza, yani Kenya Kwanza ifikapo mwaka 2027 Bwana William Samoei Ruto asiende kupata ushindani. Nikiweza kumnukuu Oparanya aliweza kusema kwamba Ruto, you can't force me to join your coalition. You have Mudavadi and Wetangula. Why are you fighting to have me in your camp at any cost? I'm in ODM, I will remain in ODM. Umeweza kusikia? Ameweza kumwambia Bwana Ruto, uko na ma-DVD, Uko na Papa wa Roma ambaye ni Musalia Mudavadi. Mbona unazidi kupigana zaidi ili uweze kunipata? Ni kipi ambacho mimi niko nacho kenye Musalia Mudavadi hawapo ama Musalia Mudavadi hawako nacho? Umeweza kuona, kwa sababu wanasema kwamba wao ni viongozi kutoka Mulembe Nation. Ningependa niweze kukuchezea sauti yake huyu kiongozi Wycliffe Oparanya uweze kusikiliza kile ambacho alikuwa nakisema kuelekea kwa utawala wa Bwana Ruto. Mimi hata mkinipea pesa siwezi nikahama kutoka mrengo wa Azimio pamoja na chama cha ODM niweze kuingia Kenya Kwisha. Sikiliza mtazamaji wangu, alafu tuweze kulonga mengi zaidi.
Haya yote ambayo inafanyika, mimi nasema nitasimama vile niko katika Azimio, kwa sababu Azimio ndio muungano wetu wa kisiasa, na mimi nitakuwa hapo. Wanifunge miaka 100, nitakuwa hapo hapo hapo. Nataka wasikie, si ndio? Hii ni matisho tu, ni matisho ndogo ndogo. Wewe mtu amefanya kazi hii miaka yote, nimekuwa waziri miaka 5, nimekuwa mbunge miaka 10, nimekuwa gavana miaka 10, nimestaafu, nimetoka kwa ugavana mwaka mzima. Hao watu walikuwa wapi? Saa hii ndio wanaona Oparanya aliiba, na hii miaka yote walikuwa wapi? Simuwaulize. Msilete mambo ya siasa kwa mambo ya uongozi. Ati wanataka mimi niungane nao. Si Musalia wana Musalia huko, sio wanawaita, wananitakia nini? Wauliza wananitakia nini?
Waulize.
Mimi nitakaa hapo na Raila Amolo. Hawa wabunge walipiga no kwa mambo ya maisha. Wako na wengine walipiga yes, wako hapa. Ule mtu ambaye alipiga yes muangalie. Hii maisha ambayo nyinyi mnahangaika na hao watu walipiga yes.
Yes.
So ule mtu yoyote ambaye alipiga yes, mkifika kura siku hiyo, yeye nyumbani. Unasikia?
Yes. Umesikia mtazamaji wangu, nadhani kwamba ushakuisha pata taswira kamili jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Huyo ni Wycliffe Oparanya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega katika miula miwili. Ameweza kuuliza Bwana William Samoei Ruto, mko na ma DVD, mko na Papa wa Roma, mnanitakia nini? Hata mkinipea hela siwezi nikamsaliti Raila Odinga, siwezi nikasaliti chama changu cha ODM ambacho kimeweza kunilea mpaka nimeweza kufika mahala ambapo nimeweza kufika. Kumbuka kwamba sasa hivi yule ambaye ni msaidizi wa Raila Odinga katika chama cha ODM ni huyu huyu Papa ama Wycliffe Oparanya. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Kwa hivyo anajua kile ambacho anapigania, sio lazima eti aweze kutishwa hapa na pale. Anyway, sasa swali langu ambalo mtazamaji wangu nakuuliza, je, Bwana Wycliffe Oparanya ameweza kuchukua maamuzi mazuri kuweza kumwambia William Samoei Ruto, mimi hata ukinipea pesa, mimi hata ukinifunga miaka 100, siwezi msaliti Raila Odinga, siwezi nikahama kutoka mrengo wa Azimio, siwezi nikahama kutoka chama cha ODM niweze kuingia Kenya Kwisha. Sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu kwa kawaida nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ukipenda unaweza ukaongeza Ezra, Eagle 8 Ezra. Na hichi ndicho kituo chako nambari moja pekee hapa nchini cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Tafadhali usicheze mbali, kata tikiti ya kuweza kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Wacha nitumie maneno ya Gachagua hata kama simpendi. Kata shares za kuweza kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Ukikata shares ama njia mzuri ya kuweza kukata shares ni kuweza kusubscribe alafu kuweza kuturn on notification. Na rejea mengi zaidi, Mr. Eagle 8.